Mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi nyingine tena, popote ulipo, natumai hujambo kabisa. Karibu kwenye kipindi chetu Shujaa wa Wiki. Leo tunataka kukutana na mwanzilishi wa mwavuli wa shirikisho la bodaboda humu nchini. Mtazamaji, kumbuka sekta ya bodaboda ni sekta ambayo imekuwa kwa kasi mno, lakini hawajakosa zile changamoto zao au pandashuka, lakini licha ya hayo wameendelea kusalia watu muhimu sana, kigezo muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Karibu moja kwa moja tuzungumze na Thomas Lesatin. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Asanti sana. Kwa majina anaitwa Thomas Lesatin, ndio mwenyekiti wa kitaifa wa Umbrella Bodaboda Association of Kenya. Na hii maneno ya bodaboda tulianzia kule boda. Hiyo jina ya bodaboda ilianza kule kwa boda Busia na ikacross ikakuja Kenya. That's why ikabandiko hiyo jina inaitwa bodaboda. So sisi kama wana Umbrella, membership yetu sasa nationally tuko na over 400,000 members. Within Nairobi tuko about 7,000 within Nairobi, na tumeweza kufanya kazi kubwa. Kwa hivyo tunajivunia kama shujaa wa bodaboda. Tumeweza kuwasaidia wale members wetu walikuwa wanaendeshea matajiri kama akina Wakesho na wengine walikuwa wanaendeshea pikipiki zao, lakini kwa sasa tunajivunia kwamba wako na pikipiki zao, wamepata kuona hizo motorbikes through Umbrella Bodaboda Association of Kenya, na wanalipa kwa malipo ya polepole. Na vile vile pia tumeweza kuwasaidia kuwaletea shule driving school kwa karibu kwa ofisi. Nitakutembeza baadaye uweze kujionea maneno makuu ambayo tumeweza kufanya na official wa Umbrella Bodaboda. Tumeweza pia kuondoa wale ambaye walikuwa na ile perception, ile notion ya kusema watu wa bodaboda ni watu wabaya, kwa kuregister a very big number kama vile nimekuambia. Lakini kwa so far according na ile data ya government wanasema bodaboda wako 2.4 million.
Pengine utuambie ni kwa nini sekta hii ya bodaboda, pengine nini kilikuwa msukumo, sio sekta nyingine ya uchukuzi, sio sekta ya baiskeli ama sekta ya magari kwa mfano, kwa nini bodaboda?
Mimi kwanza nilikuwa bodaboda rider, nilikuwa nabeba abiria hapa Times Tower. Hapa ndio ilikuwa stage yangu ya kwanza, na hapo ndio tulianza muungano, tulikuwa tunaita merry go round ya watu wa bodaboda. So that time ilikuwa 209, na tukaanzisha a small group ilikuwa inaitwa Agip Self Help Group, na kutoka hapo Self Help Group tukaanza kufanya kwa stages zingine, wale stages ambayo ziko within town, railway, Moi Avenue, wakaiga mfano wa Agip. So tukakuja tukatengeneza hiyo kitu ambayo tunaita mwavuli ya bodaboda, Umbrella Bodaboda Association of Kenya. So kutoka hapo nikachaguliwa kama chairman wa Nairobi. Then kutoka hapo 2017 then tukafanya na election nationally ambayo nimeweza pia kuchaguliwa kama national chairman. Na kutoka hapo ndio tumesonga mpaka mahali tuko sasa.
Pengine tueleze ni nini kile Wakenya hawafahamu kuhusiana na sekta hii ya uchukuzi. Wengine wanadhani tu kuwa mwanabodaboda ni kuvalia tu helmet, ile reflector jacket na kwenda tu barabarani. Nini ambacho watu hawajui kuhusiana na nyinyi?
Yeah, ile kitu public hawajui kuhusu mambo ya bodaboda ni kwamba bodaboda is a big industry, industry kubwa ambayo imeajiri vijana wengi, imebeba family mingi. Ukiimagine kwamba kama ni tuseme 1.4 million, tuseme kila kijana tupee dependent kama watatu, hiyo ni about 7 million wale watu ambayo wanategemea hii kazi. Hapo hatujaweka mtu wa insurance, hatujaweka mtu wa garage mechanic, hatujaweka mtu anauza mafuta, hatujaweka mtu ambayo anauza spare parts. So ni kitu iko na impact kwa jamii. Bodaboda ni sekta ambayo iko na impact kubwa. Hiyo ndio tunaomba serikali waweze kusaidia hii sekta, kwa sababu ni sekta ambayo imeajiri pia vijana wengi sana. Imeajiri vijana wengi kwa sababu unajua nchi yetu haina nafasi kubwa ya ajira. So ni kazi mingi, tumeshukuru sana Mheshimiwa Mwai Kibaki, the late Mwai Kibaki, ambaye aliweza kuform bodaboda, aliweza kuleta hii sekta ya bodaboda, Na ikaandika vijana wengi sana, wale wamesoma, wamemaliza, wengine wamemaliza form 4, wengine college. Hata hapa tuko na engineers, vijana wako na degree, wako ndani ya industry bado wanasukuma gurudumu ya maisha.
Na basi tunaposalia kwenye kauli hiyo, tueleze umuhimu wa kuwa kwa mfano mwanachama wa hili shirikisho la mwavuli wa wanabodaboda humu nchini.
Kwanza kabisa umuhimu ya kuwa kwa chama, kitu ya kwanza ni ile unity inaleta nguvu. Kitu ya pili kwamba ni kujuana, kwa sababu kuna zile vile nilikuwa nimekuambia, kuna hiyo perception ya kusema watu ya bodaboda ni wauni, ni watu wabaya, ni wakora, lakini tukikuja pamoja, mimi najua huyu anaitwa Luke, huyu najua huyu mwingine anaitwa fulani, najua kwao. Kuna zile vetting ambayo tunafanya through our office. Ni kujuana kabisa, kwanza kabisa ni kujuana na kusaidiana kifedha. Let's say kama kunataka labda kununua motorbike na una uwezo, unaweza kuja kwa ofisi ya bodaboda, umbrella bodaboda, na ukasaidiwa upate hiyo mkopo ya kununua motorbike. Na motorbike huwezi nunua peke yako kwa sasa. Kwanza kabisa motorbike imepanda sana, inauzwa between 100 na 150. So ukiwa peke yako kama kijana huwezi pata hiyo pesa kwa mara moja ya kwenda kununua hiyo motorbike cash, lakini ukikuja kwa kikundi unaweza kuja kukopa hiyo pesa kidogo na uweze kulipa kwa malipo ya polepole. So hiyo ndio muhimu ya kukuja pamoja. Kwa hivyo tungeomba riders wakuje watu join, tuweze kuform kitu ambayo iko very strong so that tuweze kusaidia jamii.
Hapa kwa ofisi zetu Umbrella tumeangalia safety pia ya members wetu. Tuko na standard helmet ambayo tulienda tukapatana na kampuni mwenye wamehitimu kuitengeneza kwa standard ambapo hata ukianguka nayo chini na pikipiki iwezi vunjika kwa sababu imetengenezwa na plastic ambapo iko malleable, it can't crack and break. So hiyo ni moja ya safety tumeweka hapa kuangalia members wetu wakati wako kwa barabara, they are safe. At the same time tuko na boots ambapo pia ni light, si mzito, non-resistant, oil resistant. Ni ngumu pia. Tunaeleza members wetu wote wavae na boots so that wakati in case of any kufall kwa barabara huwezi umia mguu. Tuko na pads za mguu, tuko na pads ya mikono, so hizo vitu zote imesimamia safety ya rider wetu wakiwa kwa barabara.
I'm one of the beneficiaries sababu imenisaidia sana because I started from scratch. Imenisaidia na license, sikuwa na license. Ikanisaidia na pikipiki. For now niko na pikipiki yangu of which nikijoin sikuwa na kitu yoyote. Na imenisaidia sana sababu ukishikwa kwa huku mahali tunafanya kazi kuna ukora ukora, kuna wakora wenye wanatembea in the name ya kuwa ni serikali. Ukipigia tu chairman atakusaidia. Wale vijana wenye wako huko nje wenye hawana kazi, wenye wana lose hope kwa maisha, naweza wa request watafutane na chairman awasaidie vile anisaidia mimi.
Ni muhimu sana kwa sababu kama hawa wengine hawa wakuu wa hii chama wana consider sana ready sana, considering that hiyo usiku tunabeba usiku na bado tunapeleka, so in case tushikwe na polisi wanakuanga kwa laini ya kwanza kwa kuja kututetea kama wanadada.
Mimi ni member na ni rider wa hii chama ya UBAK. Hii kazi ni kama kazi yoyote, haimaanishi ati lazima ukuwe kwa hiyo njia ngine ama njia ngine. Hii inalipa venye yako ya ofisi inalipa ni venye mwenyewe unaichukulia. Lakini mimi naongea kuhusu na zile benefit zenye nimepata kwa hiyo organization tangu nijo as a member, particularly ile cover yenye wanakupea ukiingia kama member wa Umbrella. Iko mambo mingi wanakucover. For example, unapata kuna zile accident zinatokea kwa sababu bodaboda mostly accidents zinakuanga, lakini sasa kama unapata hii accident, unapata hii ya pikipiki yenyewe hata iwezi cover wewe, lakini wakati unaingia Umbrella wako na hiyo cover wanakupea yenye ambapo hata kama utaumia ukae kwa nyumba even one year, wao wanajua huyu mtu ni wetu na aliumia, na wanakushughulikia kwa njia hii ama ile nyingine.
Sisi hapa kwa ofisi kama mimi sasa karani, kuna vitu mingi sana ambayo tunafanyia wanabodaboda. Kitu ya kwanza, mwanabodaboda akiwa ameingia hapo kwetu, Tunamfanyia registration na kuna fomu ambaye anajaza details zake zote mpaka na wazazi mpaka mahali anatoka, so that in case of any problem tunafuata hiyo form kumtrace his whereabout. Alafu tukimaliza hivyo, kitu ambayo tutamupea ni hii tag. Hii tag inaonyesha kwamba iko na details za sacco na iko na majina yake, na kama ni member iko paka na namba yake ya kazi hapo, paka na picha yake, so that hata huko nje akipatikana na polisi ama mtu yoyote ambaye anataka kujua huyu mtu ako wapi, akitoa hii badge itaonyesha kwamba yeye ni mwana member wa Umbrella Bodaboda.
Tugusie changamoto. Tunajua kwamba ni sekta ambayo haijakosa panda shuka, sio haba.
Yeah.
Ni zipi?
So far kwa sasa tuko na karibu miaka 10, zaidi ya miaka 10. Ukianzia mahali nilikuwa naendesha kwanza mpaka sasa. So changamoto ambayo tuko nayo ni changamoto kubwa sana. Tuko na changamoto ya waizi ambayo wanatuibia pikipiki. Tuko na changamoto kubwa sana ya polisi ambaye hata sasa vile tunaongea bado wanaendelea kushika members. Tuko na changamoto pia ya accident, zile magari ambayo hawaheshimu bodaboda, hawaoni kama ni gari ambayo inafaa kuwa kwa barabara kama zile zingine. Hizo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Tuko pia na changamoto ya county government ambaye pia wanashika pikipiki zetu na wanatoza faini kubwa. Pia tuko na challenges kama kotini, members wetu wakipelekwa kotini hawana ile huruma, utu ya kuangalia mtu ya bodaboda. So members wetu wengi wameishiwa kotini, wako kotini, wengine wako jela as we speak kwa sababu ya makosa ndogo ndogo. Unakuta askari akikupata, hata kama amekupata bila reflector, anaenda anakuandikia obstruction. Akikuandikia obstruction, hiyo ndio faini kubwa sana kwa sheria ya trafiki ya nchi hii. So unakuta umepigwa faini kama between 10,000 to 30,000. Kijana wa bodaboda ule anapata ile pesa yako kidogo kidogo, kupata hiyo 30,000 ni shida. So unamrudisha, anaenda kuwa mtu mbaya, unaenda kuchanganya yeye na wahalifu. Akitoka huko anakuja sasa anataka company ya watu wahalifu, kwa sababu ulitoa yeye kwa biashara ukapeleka yeye kwa mahali haifai. So hizo ndio challenges ambayo tunapitia sana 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 sana, ni challenges ya harassment ya the authorities. Yeah.
Major challenge so far we have witnessed in this sector is about the police harassment, whereby whenever there's issues, hata kitu kidogo tu, polisi wanaanza kusumbuana na member, wanashika huku na huku, so huwezi elewa tofauti na wale wako kwa association na wale hawako, kwa sababu ingefaa kama tuseme wale wako kwa chama wako vetted, wanajulikana, lazima waulize tuseme kama sacco kitu fulani imetokea, who are the genuine members, ambapo ukiangalia unapata wanatii na sheria zile inatakikana na both national government ama NTSA. Yes, lakini sasa wakishika tu wanashika tu wanashika all over everybody, huwezi jua kutoa mwenye anafanya biashara yake ya bodaboda halali na mkora.
Pengine tukiwa hapo kwa challenges, tugusie visa kama kisa ambacho tulishuhudia pale Wangari Maathai Road, nafikiri ni mwaka jana. Unapata kwamba pengine mtu amefanya jambo, watu wa bodaboda wanajaa wengi kumsaidia mwenzao. Pengine nyinyi mnafanyaje kuhakikisha kwamba kuna ile nidhamu miongoni mwa wanachama wenu na kwamba sio miongoni mwa wale ambao wanapatikana katika visa hivi vya uhalifu? Juzi wengine wanasemekana ndio wanasaidia katika mfano kuibia watu na mambo kama hayo.
Yeah.
Mnafanyaje hapo?
Sisi kama Umbrella Bodaboda, members wa Umbrella Bodaboda, kwanza kitu ya kwanza tunawafanyia vetting. Tuna make sure ametoka mahali ametoka, kijiji ametoka, ako na barua ya chief, ako na good conduct, ako na age, amefikisha age, kwa sababu pia hatutaki kutoa watoto shule wakuja aendeshe bodaboda. Ako na age between 20, 22 kuendelea, na ako na reflector jacket ya kuweza kuonyesha, geuka kidogo ya kuweza baadaye utaweza kuona. Tuko na reflector jacket ya kuonyesha kwamba yeye ni tuko na color ambayo ni blue. Tuko na helmet ambayo iko branded pia. Tuko na kitu ambayo tunaita QR code whereby hata kama ni client unaweza scan ujue hii bodaboda inaoperatia wapi, kaunti gani, sub county gani. So sisi tuko tofauti na wale bodaboda wa kawaida.
Lakini kwa wale pengine raia wa kawaida akiona tu bodaboda akifanya uhalifu kama hiyo ambaye sisi tuna condemn mpaka sasa, ilikuwa ni kitu ya aibu sana. Wale watu walikuwa wamefanya hiyo kitendo ya aibu ni si watu wa bodaboda wa kawaida, ni wahuni ambayo wako kwa every sector. So sisi ile kitu ambayo tumefanya, tunataka kuregulate watu wa bodaboda, kuwapatia uniform, kuwapatia stakabati ile mwananchi wa kawaida aweze kutofautisha ule mtu ambaye amenunua pikipiki kufanyia uhalifu na ule amenunua kufanyia biashara.
Naam, tueleze, juzi tumewaona pale maeneo ya pale Green Park mkizungumzia swala zima la kujaribu kutoa pengine bodaboda kwa wanachama wenu na vile vile mlizungumzia swala la Hustler Fund. Mnajitosa vipi kwa huu mpango? Mnapanga nini? Utakuwa unazinduliwa hivi karibuni na Rais William Ruto.
Yeah. Juzi kuna hiyo tunaita empowerment, youth empowerment ambayo tumekuja pamoja sisi na Cooperative Bank of Kenya na kampuni kubwa ambayo wana supply motorbike wanajiita Car and General. Tukakuja pamoja tukaweza kuform unity partnership whereby bank wako hapo, sisi kama bodaboda ambaye ndio consumer ya bodaboda, sisi ndio tunatumia bodaboda, na Car and General ambaye pia wanauzia sisi kama watu wa bodaboda motorbike. So kuna hiyo empowerment ambayo tunaendelea, vijana wa bodaboda tunawapatia pikipiki zero deposit bila kutoa kitu yoyote, alafu unaendelea kulipa group polepole mpaka wakati unamaliza. Ukimaliza then unaweza chukua kitu kingine, unaweza chukua hata shamba, plot mahali, unaweza nunuliwa maybe gari. Hizo ndio vitu ambayo tuna intend kufanya siku za usoni. Yeah.
Na Hustlers Fund
Kwa sasa Hustlers Fund tunaongojea. Tumesikia Mheshimiwa Rais alisema by December ata launch Hustler Fund. So sisi tunaongojea kwa sababu Hustler Fund ikikuja, then kama sisi tunaweza, kama groups kama hizi ambayo tumesema tumejipanga, tunaweza sisi ndio tutakuwa beneficiary wa kwanza kwa sababu already tumejipanga, already tuko na group, tuko na account ambayo it is running. Kama ni kuangalia, lazima waangalie wakati wanapeana hizo pesa, wanapea cartels ama wanapea zile groups ambayo wako needy kama hizi groups za bodaboda.
mtafanyia nini?
Tukipata hizo Hustler Fund, tuna plan kununulia members wetu mashamba. Tuko na challenges ya members wetu kufungiwa manyumba, tuko na challenges ya wengine hata bado hawajaown bodaboda zao. Tutanunua pikipiki na pia tunaweza omba pia serikali motorbikes iweze kurudi chini kidogo, kwa sababu kwa sasa motorbike iko juu sana, pikipiki iko juu, mafuta iko juu, maisha, I mean, maisha in general iko juu sana.
Kwanza kabisa mimi ningependa kuongelea kuhusu hii maneno ya Hustler Fund ambaye President Dr. William Ruto aliongelea ya kwamba hii Hustler Fund ikikuja hatuconsider kwanza kama wanabodaboda, kwa sababu hii bodaboda imeajiri watu wengi sana ambao walikuwa wako kwa biashara zingine ambazo sio halali. Kwa hivyo tukuwa considered first. Alafu jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba maswala yote ambayo yanahusu bodaboda, serikali hii ambayo iko, tafadhali tuwe na ile what we call public participation. Hiyo ndio kitu ambayo huwa inatufeli kabisa. Unapata tunakimbizwa, unapata watu wengine wanakimbizwa bila hatia.
Mwisho kabisa, miaka 5 kutoka sasa mnajiona wapi? Na pengine unapogusia hiyo hoja vile vile tueleze, tunaona kwamba juzi serikali ya kaunti ya jiji hili kupitia Johnson Sakaja wamesema kwamba huenda mkaruhusiwa sasa mwe mkiingia katikati ya jiji, sijui kama mnaruhusiwa, maanake tuliona masaibu yenu yalikuwa mengi sana kwenye utawala uliopita.
Kwa miaka 5 ijayo tunataka kuona watu wa bodaboda wote wamekuwa registered, na unajua kama sisi viongozi wa bodaboda hatuwezi force watu wa bodaboda waingie kwa groups bila authority. Lazima tukue tufanye kazi pamoja na serikali so that to make sure wale ambayo wameingia hii kazi wakiwa na hiyo perception ya kuja kuibia raia ama kufanya uhalifu kwa bodaboda, tuwe kwa miaka 5 ijayo iwe tumeondoa uhalifu ndani ya bodaboda, ikiwa kwamba tumebuild confidence. Ukiwa hata kwa ofisi unaweza tuma mtu ya bodaboda, unaweza mpatia hata mtoto wako akupelekee shule bila kuwa na wasiwasi yeyote. Na pia tunaomba in the next 5 years tuwe tuna building inaitwa Bodaboda Towers, tuko na maisonettes ambayo inaita bodaboda. Ukienda mahali kama Kampala kuna vitu kama hizo, kwa sababu tume benchmark na tukaona kuna zile countries ambayo wamejenga sana hii masuala ya bodaboda.
Yeah.
Inshallah. Ndio maanake wewe ndio shujaa wetu leo.
Asante.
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 Na mtazamaji huyo amekuwa ni Thomas Lesatin, ni mwenyekiti wa shirikisho ama mwavuli wa shirikisho la wanabodaboda humu nchini, akitueleza bila shaka yale ambayo wamekuwa wakifanya kama sekta, hatua ambazo wamepiga. Waswahili wanasema aisifue mvua imemnyea. Bila shaka alianza kama dereva wa bodaboda hadi kufikia sasa ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho linalotetea maslahi yao humu nchini. Sitaki niongeze zaidi, hadi wakati mwingine. Mimi naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Kwaheri.
Kesho.